Mpenzi wangu wapopo mtaani. Maoni yenu mengi yametoka. Oh, bwana Kibakuli Mogo Mchungu ulimweka somo dahawa na wali. Kwa nini nyinyi wanaume hamfundwi? Mkatuma sana hayo maombi bwana. Basi na sisi nitakatuone wanaume wakifundwa, maana wanaume wengine nasikia mna kero kwenye majumba yenu. Wengine tena ndo kama walinzi wa zamu, mkitoka asubuhi mpaka 9 usiku ndo mnarudi nyumbani. Sasa 9 usiku sasa asubuhi hiyo jamani. Nasikia wengine tena nyinyi mpaka watoto wenu tena hawajui, mtoto hakujui jina wala sura. Maanake ukitoka alfajiri ukirudi ndo Mwenyezi Mungu nisaidie. Maana tena muda wa kurudi tena unakutana na wezi. Bora mwizi atakukaba atakusamea, unakutana na mwanga. Basi ndo hivyo. Leo nikasema leo nakuwa na masomo wangu wawili professional kabisa, hawana mbambamba, hawana ugaigai. Leo wanawafunda wanaume tu. Na leo mada yetu kubwa nilomuuliza Dahawa na somo mwenzie hapa, nikamuuliza swali moja tu kwamba je, ni sahihi mwanaume kufundwa kabla ya kuingia kwenye ndoa? Mimi ninachojua mwanaume anasingwa. Hilo mwanaume kusingwa mimi nalijua. Mwanaume anafanyiwa singo kidogo, kama ndo mwili wako mweusi kama ndugu yangu Hasani Wina, tena ukifanywa singo pale kidogo utakuwa mweupe mweupe. Na kama ndio ndugu yangu mweupe mwili wako kama bwana Juma Mzimba Chikoko unakuwa mweupe zaidi, unaingia kwenye, mimi ndo nachojua hilo. Lakini kwa sijui kama mwanaume anaweza akafundwa. Kwa hiyo sasa dada Hawa na somo mwenzie Binajma, Binajmatul Adil, majina adhimu haya katika dini.
Binajma.
Watatuambia Binajma na Bihawa mwanaume ni sahihi kufundwa, na watatuonyesha hapa jinsi ya mwanaume anavyofundwa. Lakini mimi ndo nikifundwa hapa ndo nishafundika, hata sitaki ugaigai. Haya bia.
Oh.
Tuendelee mama.
Acha nitie udi kwanza.
Huo udi.
Watu walikuwa wananiuliza sana kupitia ile namba yangu, udi, udi.
Udi ndio.
Wewe unausikiaje udi?
Mashallah unanukia. Unanukia.
Waambie na wenzio wausikie, maana wengi hawajui maana ya udi.
Unanukia. Wanausikia kwenye TV unavonukia.
Kazi kwao.
Huo udi unakuwa na faida gani sasa?
Udi kama nilivyokuambia, huu udi unatia mashamshamu.
Mashamsham.
Ushanaelewa eh?
Ndio.
Kwa sababu uvoniacha asubuhi na nini? Na harufu ya usiku ya mimi na wewe. Wewe umeondoka, nimefanya shughuli zangu, nimepikia watoto, nimewaandaa watu, nimefanya shughuli zangu, nimepika, na kwenye kupika kukatumika jasho limenitoka.
Ndio.
Kama jasho limenitoka mtoto mwanamke sasa saizi tena mume wangu ndo anarudi, inatakiwa nifanye nini? Nimkaribishe. Umeona vyombo hivyo?
Silivui ile shati.
Ushanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo ndo naandaa sasa. Saizi ni magharibi, kwanza mtoto wa Kiislamu magharibi anatakiwa utie udi ndani. Kama una kiduadua unatia.
Udi.
Unasoma hata kama alhamdulillah, wewe shukuru alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha mpaka muda huu. Ushanielewa eh?
Cha heri lakini.
Cha kheri, unaomba kheri na
Sio kile sio ile amezoea akirudi mbwa huyo ataingia mimi ndani.
Unaomba kheri, unamwombea na kheri, mume wangu katoka toka asubuhi.
Ndio.
Ushanielewa eh? Ila kirudi mume wangu mrudishe salama, namuombea saizi muda wa kurudi.
Amina rabbil alamin.
Ushanielewa eh?
Ndio.
Basi ukishamaliza pale kiudi chako ndani dada, kinaanza kufukia mle ndani, kinanukiza, kinanukiza. Tena zile nguo zetu nilikwambia. Unakumbuka?
Na sikumbuka vizuri.
Unaziandaa na zile nguo zetu. Wazee wetu wa zamani walikuwa na, yani wakishaandaa vitu, yani unajua sisi watoto wa siku hizi hatuelewi. Unaweza kusema mimi nasema tunaandaa, basi akaandaa kila siku. Bi Somo alisema kwenye TV unaandaa maudi kila siku. Kuna siku ambazo unatakiwa uandae maalum.
Maalum.
Ushanielewa eh? Ushanielewa eh?
Kama uchaguzi unataka miaka 5 tukipita tunamtaka mwingine.
Wewe tia udi ndani kwa kupendezesha, lakini kuna siku zingine sisi wanawake tuna suna. Sasa ushaandaa hivi vitu na wewe uko kwenye suna unamfanyaje?
Ndio. Itabidi umpe nauli aende kwa shangazi yake akasalimia.
Ndio sasa watu wengine kuna vitu unafanya na mwenzio vinaendelea, lakini sasa inakuja wengine hawajui.
Sawa?
Ushanielewa? Ndio panapoingia mtihani sasa. Mke wangu mie ushanzoesha maudi, ushanzoesha nini? Sasa mimi tena somo hakuniambia mie mwanzo nile ufisema tuone haraka haraka ndio sikuambiwa yale mambo. Sasa hapa nitakusaidiaje? Ushanielewa?
Ndio.
Lakini wazee wa zamani kuna dalili kabisa, ukiingia mwanamume unajua leo siruhusiwi.
Kweli.
Ushanielewa eh? Ehe. Na kama unajua leo nikiingia kuna dalili unawekewa kabisa.
Kwamba leo leo yani Yanga leo anacheza Yanga sio na TP Mazembe, Bigi kesho atanihadisia.
Yaani pale uko mlangoni tu,
Sawa.
au marudio
Bigi ndo atakuhadisia.
Utoki.
Unaenda wapi? Na ushaingia tu unaona maandalizi ndani yanakueleza. Yaani kama mimi sijakwambia vitu vinakueleza.
Kwamba leo hapa toka jirani siruhusi kwenda.
Waswahili wana tabia moja, kuna shuka ya kulalia na shuka ya nani ya mgeni.
ya mgeni.
Hakuna shuka ya mgeni wala ya kulalia.
Naam.
Shuka shuka tu. Ile shuka nzuri usema hii ya mgeni ndio ya kumpa mumeo alalie.
Shuka shuka.
Lile siku hizi tuna fashion moja asubuhi ukishinda sema bakuli ya plastiki, misani ya plastiki, siku hizi imekuja kwa mfupa ndio wa kwetu. Mpaka mume tunamwekea mfupa, sanza dongo za wageni, kama hakuja mgeni zitavunjika kwenye kabati.
Na panya wenyewe wanafuja siku hizi, panya wana makusudi.
Sasa hapa leo umesema tufu wanaume, umepewa kesi za kufunda wanaume.
Naam. Ndio. Naomba nikushikie mic wakati tunaelezea, ukishika kimoja kimoja kila mtu akione.
Wanaume wanafundwa, wanafundwaje?
Ndio.
Nilikwambia ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu wanaume hawafundwi.
Sawa.
Mtoto mwanamume unatakiwa ukae naye chini.
Kama mimi hivi.
Kuna mjomba, kuna babu, kuna mabinamu zake, wanatakiwa wamueleweshe
Sawa.
kwamba unatoka kwenye useja unakwenda kwenye ndoa yenye maneno haya.
Manne.
Kwa hiyo haya maneno manne haya yakakubadilishe.
Ndoa.
Sijui unanielewa?
Sawa.
Lakini sasa kaoa kitchen party mke wake kafanyiwa, hajafanyiwa, rama zinakuja kwa mwanamke. Je, wewe uliambiwa? Au kwa sababu wewe mwanamume huambiwi? Wanaume mnaambiwa.
Na ndio maana waambiwa mume msungo huyo.
Unaelewa maana hajafundwa. Shanaelewa maana hajafundwa.
Hajafundwa.
Zamani unaambiwa mwanamume apelekwa jando kule anakwenda kuelimishwa kwa.
Huko ni kwenda kuelimishwa jando, si maswala ya kufundwa ya ndoa. Umeona? Si maswala ya kufunda ya ndoa.
Shika hapo.
Ile kama ni mila za huku bara, ni mambo ya kwenda jando, ni yale mambo ya kimila. Lakini sasa kuna na hii ambayo ni hii ni lazima, lakini tena kuna watu na watu. Unavyoona mwanamke anavyowekwa ndani, anavyopelekwa kwa kungwi, akapelekwa akaenda akafundwa. Aenda fundwa kwa sababu ya kwako wewe mwanamme. Na atakiwa wewe mwanamme ukafundwe kwa sababu ya yule mkeo. Upo? Yeye enda fundwa jinsi ya kuishi na mume, na wewe enda fundwa jinsi ya kuishi na mke.
Sawa.
Upo eh?
Nipo.
Sasa kuna na hili swala la kusinga. Upo?
Nipo.
Ukiwa ndani kama vile ndo si ndo umeenda kwa ndani, mwari ndani wiki atakiwa au tena mwanamume leo kai wiki siku tatu tu, kwa ajabu wewe si ndo mtafutaji? Wewe ni mtafutaji na ile shughuli atakiwa wewe ndo mwenyewe ndo msimamizi. Kwa hiyo huwezi kuwekwa ndani sana. Utatafutiwa mswala wako, utatafutiwa kama vile msichana anavyoandaliwa vitu vyake, malapa yako ya chooni, ndoo yako, kata yako, mswala, so miswala hii ya kuswalia, mkeka ile, mikeka ile.
Anapoandalia vitu vyake. Ndio.
Umeelewa eh? Ile na ambaye kama ni binamu yako, kama hujatafutiwa mtu ambaye kama binamu, maana binamu ndo anaoweza kukuvua nguo ambaye ukabaki kama na boxer ndani
Ndio.
Akakusinga.
akakusinga.
Huyo anafanya vitu hivyo binamu yako.
Ni binamu wewe.
Yaani kama mimi binamu yangu ile Mariam Mwalimu yule anifanyia hivyo.
Ehe, ehe. Upo.
Ndio.
Sasa yule ndo ajua jinsi gani ya kukusinga wewe.
Naam.
Upo.
Sasa hivi watu wanakataa mabinamu kuwasinga binamu zao.
Mabinamu wa siku hizi wala hana gambambamba.
Ehe, kwa hiyo ndo mtu anapoamua bwana Bihawa, si unafunda? Basi naomba nakuletea mwanangu wa kiume mfunde, na ukileta ukinikuta mimi na Binajma tutamfunda na tutamsinga.
Tena tutamsinga
Anasingika. Maana sie yule haramu yetu. Si tumeenda kikazi tu pale.
Alamu.
Tunafanya kazi, ukishamaliza unatawanyika. Taka zako utabeba uzosingo, lazima utoke taka.
na utatoka taka.
Ehe.
Sijui mwenda fanywa scrub, sijui mwenda fanywa sijui massage mwili mzima. Yale yote hakuna kitu, kiko hapa.
Kwenye singo.
Hebu nipeni kwanza ufafanuzi wa mzigo hapa. Maana akili yangu yote iko hapa.
Wewe tena.
Mimi huyo.
Ndio nilipokuambia katika yale maandalizi ya kumwandaa mume, lazima katika wiki lazima mume umchagulie siku ambayo utakuwa unamsinga.
Na siku adhimu ni siku ya Alhamis.
Ili Ijumaa anakuwa
Alhamdulillah.
Alhamis kuamkia Ijumaa, Ijumaa akishatia kikoi chake, akishatia na Nguo yake juu aelekea msikitini, sharti mtoto wa kiume awaka.
yuko mtamu mtamu.
Mume wa nani ule kapita?
Ndio.
Mume wa fulani ule.
Kaenda kwenye biliani yule.
Umeona eh?
Kaenda kula biliani.
So apite aenda msikitini, mwanamme kavaa suruali ya jeans, kavaa na t-shirt, aelekea msikitini anuka kikwapa. Ijumaa mwanamme atakiwa aandaliwe siku ya Alhamis.
Ndio.
Na ndio sheria ya dini ya Kiislamu.
Kwa sasa maandalizi ndio yako hapa.
Maandalizi ndio yako hapa.
Ndio yako hapo maandalizi. Twende kazi.
Mimi nakwambia we kibakuli una tabu.
Na hilo yeye nataka nkale.
Wewe kibakuli una tabu, wewe kibakuli wewe una tabu.
Huyu siku akioa tumpate sisi.
Kwani mpaka aoe? Tamsinga hivi hivi.
Anyie nipisheni mimi.
Yaani tukiingia naye kwenye kipindi, awaka namna hii.
Kushinda hapa.
Ai, hapo unawaka we.
Mimi kajua napiga piga vilosheni vyangu vile vya Rukia Mandali vile ne.
Wapi? Hivyo ukiviacha sasa ndio unakuwa kama lami. Vitu original.
Hapo.
Havina chemical, unaviona?
Ndio.
Alhamisi ile.
Alhamisi ile.
Wewe tena ushazoea shevu kwa nani sijui Bitebo.
Ndio kule Bitebo ndugu yangu wa damu.
Inabidi tena wewe shelf hii umwachie mke wako.
Sawa?
Tunaelewana? Hichi ni shelf hiki.
Unavinunua unaviweka ndani hivi.
Seti nzima wewe.
Maana seti nzima wewe tena na haya na wewe tena Ushanaelewa?
Haya ndio. Sawa.
Ndio mnafanya nini? Ndio mnaanza singo. Huwezi kusinga mwili mchafu.
Kweli kweli.
Ushanaelewa? Singo hili unaliona hili singo kibakuli wala siliumui humu ndani nikasema nilichanganya afu baadaye uniombe daha maana unanizoea daha nipe kidogo nisinge na kuonyesha umeona singo hii.
Kweli kweli.
Hii liwa.
Linaitwaje hilo? Hilo linaitwa liwa.
Lakini liwa lilokamilika na viungo vyake. Ushanaelewa? Liwa linachanganywa na mafuta ya nazi. Ushanaelewa? Likiwa la uso linachanganywa na maziwa. Ushanaelewa eh? Kuna hivi vijitu umeona vyote hivi vinafanya kazi siku ya Alhamisi.
Okay, ndio.
Ushanaelewa? Liwa hili ukitia lazima utie na alhudi hizi lipate kunukia. Umeziona alhudi hizi?
Alhudi hizo.
Umeziona hizi? Zote unatia katika liwa hili. Unaelewa? Yaani wewe ukitoka pale uko mswiti mswiti tu.
Hiyo kwenye alhudi hapo sasa ukimkuta tena mkeo naye kuongea juu anaweza kufuta nani kule sokoni akasema nataka budi.
Ndipo nilipokuambia anakuja kwa kungwi.
Kungwi.
Anakuja kwa somo. Vitu yani matakataka yote hayo anayapata.
Anajua majina kama viungo vya pilau vile.
Anaeleweshwa. Nunua hiki, fanya hiki, tengeneza hiki. Kuna wengine udi waenda kununua magome ya mti. Mradi wapate moshi ndani. Kumbe pananuka ndani.
Enda chukua udi wa shilingi 1000. Udi ni 1000.
Udi si alfu bwana.
Udi hauuzwi shilingi 1000.
Wewe umeonaje hichi kitu?
Alafu ndo naenda kuchukua udi yenyewe, naenda nipe ule udi mashtaka.
Ubani ule unaitwa ubani.
Wewe unaliona,
Ule ubani.
Ule unaitwa ubani mashtaka.
wewe umeliona ili yai ukajua la kula. Ili lina kazi yake kwenye singo.
Mwenzangu. Hilo yai.
Lina kazi yake kwenye singo.
Maana nimeshasema nikienda kuchukua chips zangu za 1500 pale. Kilimwaga juu zege.
Ili lina kazi yake ninavyokuambia. Umeona? Lazima kuna visabuni. Hii mimi vyangu visabuni vyangu special hivi kwa ajili ya wali zangu.
Hizo sabuni.
Shika. Hii sabuni.
Mimi kajua kucha hizi. Ndio maana kanasubiri yani hapa
Hii sabuni hii. Usinitie aibu kibakuli. Hii sabuni umeiona hii? Hii sabuni hii. Hizo special unazipata kwa Dahawa tu.
Hii sabuni.
Umeiona?
Hiyo sabuni.
Hii sabuni upate shida ya nini? Emlete hapo maji hapa. Najma lete vile vimaji pale kidogo vya kwenye chupa hapo.
Kwenye mfuniko, vitie kwenye mfuniko watoto mfano.
Kidogo tu.
Maana naweza nika ndugu yangu Manara hapa sema mweupe hapa.
Hivi visabuni special hivi.
Hivyo.
Hivi visabuni vi special hivi.
Mpokelee, na wewe naye anatuletea maji sijui hajafundwa tupitisha maji kwenye vitundu.
Unaelewa? Sikioni. Nashangaa. Wana shida hawa watoto wa siku hizi hawa wana shida hawa.
Ndio nyewe wote tunawasema nyewe kweli. Ndio.
Umeona Bigi? Bigi anaona lakini uko nyumbani kwake.
Bigi umeona sabuni?
Umeona kama sabuni hiyo?
Mwambie Bigi akiangalia kipindi angalia, ameiona sabuni? Hii sabuni kibakuli.
Kweli. Ndio.
Ushanielewa eh?
Ndio.
Hii sabuni hii. Hebu nusa sasa. Unaweza kachukua nani?
Hii sabuni nitamchukulia mpaka ndugu yangu alinipita kasiga, hii sabuni inamfai.
Maana wewe utaenda kuchukua sabuni ya magadi tena utafanya nini? Siku ya singo unamwekea mume sabuni ya magadi.
Na ndio sabuni yangu kubwa.
Umekiona hicho kitu?
Alafu ina rangi kama ya liwa hii.
Na kwenye kusinga kuna mkao wake.
Utajijua mwenyewe tena.
Ndio.
Upo eh?
Wa
Ndio.
Kwenye kusinga kuna mkao wake wa kumsinga mumeo.
kumsinga bwana.
Ndio.
So kukusinga na wa kumsinga mumeo si hapa tumekaa tu.
Hapa sasa
Upo.
Tunatoa maji.
Tumevaa madera, tumevaa na mitandio, kuna mikao yake, kuna na nguo zake za kukalia za kumsinga mumeo.
Watanzania wengi tena. Wacha we.
Upo.
Ndugu
Habari ndio hivyo, umeona eh?
Nikutana na hivi vitu.
Ehe.
Sasa watu wengi wanataka kujua kwamba sasa kwenye singo la kuwasinga wanaume nataka mtaje sasa kuna bei maalumu ipo, maana najua wanaume wagumu sio kama wanawake.
Ndio. Ndio maana wanaharibikiwa kwa ubahili wao.
Maana Maana unakuta unataka kumsinga mwanaume tena ana ngozi ngumu kama gorilla killers tena.
Au mwingine ana masharafa mwili mzima. Una kazi mwili nani?
Kanya ni wa mwituni.
Kazi.
Sasa Dahawa hii huduma inafanyika.
Ndio tunafanya.
Bwana mimi watu wengi walikuwa wamenitumia message, oda hawa kataja namba yake haraka haraka kama mwendo kasi vile umepita Shekilango na wai Big Blaza. Sasa nataka uambie taratibu zako zikoje? Alafu wale wanaopiga piga simu sana na usiku waambie kabisa ushawaiwa. Ndio.
Yaani hili umenikumbusha jambo la maana sana. Maana mpaka kero na mume wangu. Mtu anapiga simu usiku. Somo, somo, sio kitu gani gani? Mimi sasa niko katika kazi. Na acha tena nasikiza simu. Wanataka kuniharibia ndoa jamani. Sipendi kumuuzi hani wangu, habiti wangu. Ukitaka kunipigia simu yangu piga mchana, mwisho saa 1. Saa 2 ni muda wa mume wangu.
Ndio.
Sitaki kumkera jamani, sitaki kumwaga ugali wangu.
Wewe mwenyewe ndo kazi tumetoka kutangaza hapo
Sawa. Ugali wangu mtamu. Sitaki kumfanya mume wangu akakonda akakaa huko roho ikawa juu kama sidiliwa. Nasema hivi, kila anahitaji huduma hii. Huduma hii siwezi kutangaza kama nilivyosema mwanzo. Ni maelewano.
Naam.
Tunaelewana? Ukinitaka mie, ukimtaka Binajma, unampata kupitia kwangu. Namba yangu ni 0 6 8 4 17 99 90.
Irudie tena.
0 6 8 4 17 99 90. Jamani tunaelewana? Mje mnapiga simu tu, dada tumependana, dada tugeni nini nakutaka mienjo Tarimenjo Moshinjo Arusha. Jamani mimi so single, niko dabo. Nipo dabo. Sawa. Simu kuanzia saa 1 mwisho saa 1 usiku. Saa 2 mpe nafasi mume wangu kutoka kazini, atakiwa ni mpetipeti. Ule udi ule mkinipigia simu unakuwa ufanyi kazi.
Kweli, kweli.
Tunaelewana? Ule udi unakuwa ufanyi kazi. Sawa? Pembeni jamani.
Simu hawa ni mume wangu.
Ehe.
Sio simu.
Namwangalia YouTube mume wangu, namwangalia Instagram mume wangu, namwangalia Facebook mume wangu. Ndio maana nikasema mitandao yote humo mie simo, kwa sababu sitaki kuangalia wenzangu, nataka nimwangalie wa kwangu tu.
Habari ndio hiyo.
Kwa hiyo tunawaomba waje.
Kwa hiyo twawaomba kama mwahitaji huduma hizi mpate Dahawa. Ndio. Dahawa na namba za simu kama hizo, na simu ndo kama hivyo, mwisho saa 1 ana mume wake, mtamuharibia kwenu aje ayatengeneze, kwake ayaharibu. Na mimi pia nina mume wangu.
Ndio. Mimi ndo sina mke wangu, tuendelee.
Wewe umetaka mwenyewe kuchelewa. Kila siku nakwambia oa. Mpaka lini?
Ukisema tukutafutie wa Kizanzibari yupo.
Po?
Ukitaka wa Kitanga yupo. Wa Kizaramu wapo.
Huyo akita ngoja kwanza, huyo Kizanzibari huyo biashara kumfusha maji mimi kanaogelea huyo mbali achana.
Bakhresa si yupo atakuvusha.
Ndio. Huyo wa Kitanga huyo kwa sababu pale njia yetu moja. Tunaenda kuachana pale Segera hapa, mimi nenda kwetu huko kwenye milima huko haina idadi. Huko tunaenda huko. Haya jamani, ndugu zangu, mmepata ofa. Piga picha wangu William Mpangala Bigi Willy, na umepata ofa uje kusingwa. Ndugu yangu alinipita Kasiga na umepata huyu alinipita Kasiga ndo mshauri wetu wa kipindi hichi. Ndo mshauri wetu bwana, ndo mpiganaji wetu. Naye tutamleta mumsinge.
Na neno.
Ndio mimi na Bigi, lakini naongeza wengine. Kuna ndugu yangu huyo anaitwa Ali Msungi wa Kitambi Noma. Wale wa Arusha waliopiga piga simu huyo naye yumo. Sasa yule naye mweusi mweusi, lakini nitamleta Msinge. Nitamleta naye Msinge.
Kuna wale wanaume wenye mba wale. Siku unye utango tango lenyewe waitwa. Siku akija akikaa chini akisingwa kisawa sawa. Ana utango tango tena. Utaisha utango tango.
Huyo rafiki yangu Raymond Mpangala au Jazz nitamleta. Haya jamani, kama kawaida yangu leo niko bado kidogo ni wanyime goma la uswazi, maana mambo matamu. Mambo haya yamenitia hamu. Yaani Yaani sasa kama unakula biliani afu mtu akuleta ugali wake wa bada muogo ule.
Ndio.
Na ngulo afu unakula biliani lako na nyama ya kuku pale, unaweza kumwambia wewe, unasikia mimi nataka nifanye zikiri hapa, hebu rudi huko. Ndio.